Nataka kufafanuzi wa jambo. Anasema kuna mzee mmoja alikuwa anaumwa mguu, watoto wake wakampeleka hospitali, lakini baada ya vipimo madaktari wakashauri yule mzee akatwe mguu ili kuondoa tatizo ambalo analo huyo mzee. Yule mzee akagoma na akawaambia watoto wake ya kwamba wamwache na wala mguu wake usikatwe, kwa sababu akikatwa mguu anaamini kwamba atakufa. Ehe, na yeye hataki wakati anapokufa azikwe nusu nusu, kwa maana kwamba kiungo kimoja hakipo. Lakini watoto wake wakaongea na daktari, wakamchoma sindano, kisha wakamkata mguu, na ni kweli mzee ikawa amekufa. Swali, hawa watoto watahesabika kwamba wamemuua baba yao?
Alhamdulillah. Kwanza mambo hii inahusiana na madaktari wataalamu, wagonjwa wameona na ile au msefu umri ya mzee labda umeona amekata amkate.
Ndio.
Sasa hii inahusiana mambo ya wadokta kule, wataalamu wao wanajua hii. Mimi wala siwezi kuongea mambo hii, sijui wameona kitu gani, mimi sio dokta. Lakini mzee huyu ilikuwa hawezi kufa kata mguu. Kila mtu anakufa kama muda ambaye Mungu amepanga. Katika historia namkumbuka sivi, sinamjua Hitler. Hitler sinamjua Hitler ambaye alikuwa yeye rais wa Jerumani.
Ndio. Ndio.
Hitler amechukua majenerali ambaye wamemasi ka kitu fulani, sijui kwa ngapi idadi yao, kamfunga sehemu ya chumba, kamwekea IC. Wakati ile IC watu hawajui IC hii ambaye ya sio aina ya inatoa upepo tu. Kamfungia IC fulani kama feni hivi, akasema hii ina sumu, nyinyi baada masaa kadha nyinyi utakufa ndani ya jela hii. Ilikuwa feni tu, wala sio, hakuna sumu wala gesi wala nini.
Wakatengenezewa hofu.
Baada masaa mawili, baada muda amerudi, wote wamekufa. Sasa swali tunaulizana, hao wamekufa kwa nini? Kwa hofu tu, hakuna sumu wala nini. Si mzee madamu yeye amejenga kukata mguu atakufa, shajenga hofu, kushtuka hii mzee amemua, ilikuwa sababu ya kufa.
Nikapata mshtuko.
Ilikuwa wao asimkate bila kumridhisha yeye,
Kumfanyia counseling.
Yani yukaa naye mzee hivi kama mache wanamkataa. Sikaona mguu wake hamna, kashtuka. Yani mzee shajenga wewe mguu wako kwa akhira, wewe uko duniani, itawezekana vipi? Yani hii imeleta tashwishi, nafikiri mimi, Allahu a'lam.